Mimi ningekuwa Mziwanda ningeomba radhi. Mimi ningekuwa ndo Sheikh Muharram Mziwanda ningeomba radhi kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, yani si lazima watu kulielewa neno mshangazi, sio lazima, kwa sababu upati kuingia peponi wala usipolijua uingii motoni.
Sahihi.
Neno mshangazi. Kwa hiyo sasa wewe uking'ang'ania kuwaelimisha watu walijue neno mshangazi, mimi naona hakuna faida. Kama mimi ndo ningekuwa Sheikh Muharram Mziwanda ningeomba radhi watu.
Sahihi.
Kwa mfano mimi naelewa yeye anakusudia nini kuongea vile anakusudia nini, mimi naelewa. Yeye kakusudia vizuri tu. Mishangazi ni ile mijanamke yenye umri mkubwa, labda walifiwa na wazee wao na waume zao, wakabakiwa na mipesa.
Wajane.
Wajane wana mipesa mingi, basi wanatafuta mume mdogo, njoo nioe, anamuoa, anakuhudumia yeye. Hiyo ndo mishangazi tuliyokusudia mimi na Sheikh Mziwanda. Lakini sio jitu limeziniwa ziniwa huko, limepata pesa katika zinaa, halafu ndo liwe mshangazi ulifananisha na Mama Khadija mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana. Au mfananishe Nabii Zulekha yule alokuwa akitaka kumbaka Nabiiullah Yusuf. Yule Zulekha baadaye alikuwa mke wa Nabii Yusufu, na yeye ni mwanamke mtukufu vile vile.
Sahihi.
Si katika wale waliotajwa watukufu, lakini yeye kwa sababu aliolewa na Mtume, basi ni mwanamke mtukufu.
Sahihi.
Kwa hiyo huwezi kumfananisha yule Bi Zulekha na wazinifu hawa wa sasa. Maana kuna mishangazi mingine mizinifu. Hiyo ndo inataka kuishi na watoto bila ndoa. Hiyo mishangazi hiyo hawezi kufananisha na watu wa kheri.
Tayib.
Basi bwana, nadhani watu washakuwa wanaelewa sasa hivi.